Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere Terminal 3 hapa kikosi cha Under 20 cha kutokea kule nchini Ufaransa Under 20 ya Montpellier kimewasili hapa na kitajiunga katika mashindano ya Cambiaso Under 20 ambapo itachezwa kwa takriban wiki moja iliyoshiba, nikimaanisha nchi mbalimbali za Afrika Mashariki, Tanzania, Kenya, Uganda, Burundi itashiriki, lakini pia timu hiyo kutokea Ufaransa ya Montpellier itashiriki. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Karibu tukuletee kile ambacho kitaendelea hapa. Watazungumza pia, tutasikia kile ambacho wamekuja nacho, lakini pia watazungumzia mashindano hayo wamepokeaje. Asante.
Simba na Yanga unawapa nafasi gani katika michuano hii?
Mimi nataka kusema uwekezaji sio uwekezaji kwa timu kubwa tu, hatutafika. Sasa hivi wanaangalia kuchukua wachezaji wengi kutoka nje, mataifa ya nje, sababu nchi yetu haina uwekezaji wa vijana. Kama kungekuwa na swala la uwekezaji, vilabu vyetu havingekimbilia kutoa mamilioni ya fedha kwenda nje ya Tanzania kuwaleta wachezaji kutua nchini Tanzania. Tuwekeze kwanza kwa sisi vijana. Simba, Yanga, niwaombe sana wafanye uwekezaji mkubwa kwa vijana ili baadaye Simba na Yanga watumie Watanzania kwenye ligi yetu. Wakitumia Watanzania na Watanzania wataweza kwenda nje, sababu wamelelewa, wako kwenye kiwango bora. Sasa leo tuking'ang'ania ligi yetu ijae mastaa wengi kutoka mataifa mbalimbali, hatutafaidika Watanzania. Kiniombe vilabu vikubwa, management ya Simba, Yanga, Azam na nani wawekeze kwa vijana ili baadaye tupate vijana wazuri kwa taifa hili la Tanzania.
Shukrani.
Asante.
On va découvrir justement ce pays, on va découvrir le football de la Tanzanie. Et c'est vrai que par l'intermédiaire d'Henri Bedimo, on est venu faire ce tournoi pour voir un petit peu toutes ces académies africaines et aussi voir un petit peu le niveau qui nous intéresse à nous, surtout nous les Européens. Voilà.
Okay. So first of all, they are here to actually discover the Tanzanian Premier League, the Tanzanian football market. For them, it will be the first time actually, and this relation with Cambiaso will permit them to move forward with their collaboration between Tanzania and France football.
All right. What else does he know about African football, especially Tanzanian football? Just came in here for the competition.
Qu'est-ce que vous savez de plus du jeu ici en Tanzanie, des différentes équipes, peut-être les Simba,
Non, honnêtement, on est en découverte, on ne connaît pas du tout ces académies-là.
Yanga?
Pour nous, c'est vraiment une découverte. C'est pour ça qu'on était très heureux d'être accueillis par cette académie et ce tournoi. Et encore une fois, nous, c'est de découvrir un petit peu les joueurs aussi et voir un petit peu comment ça fonctionne par rapport à nos tactiques à nous et par rapport à vos pays à vous.
Now, honestly, the first time for them to come here and to discover the different teams such as Simba, such as Yanga, but also to discover how the training are performing here, how the training are done here in Tanzania, in the different academy, especially mostly in Dar es Salaam.
All right. One last quick question. Apart from football, where does he know Tanzania from? What else does he know about Tanzania apart from football?
Non. À part from football, à place, à côté du football, qu'est-ce que vous savez de la Tanzanie?
Hein? Ben, la Tanzanie, pour nous les Européens et les Français en particulier, pour nous, c'est les vacances, c'est le rêve, c'est les belles îles. Voilà, donc pour nous, la Tanzanie, c'est un lieu de vacances et qui est très reconnu chez nous dans notre pays en France.
It's mostly the dream touristical destination for now. It's island, beautiful Zanzibar, and also the mountain with Kilimanjaro and so on. So this is what actually the European they have in mind.
Les safaris.
And the safari also.
All right, thank you, coach, for your time. Kwa upande wa Azam Sports.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.